Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Mtoto mdogo wewe.
Mwenye pesa nyingi.
Ukituangalia hapo unaweza kuona labda tuko wawili, lakini ukiwa akili yako ni finyu, ila hapa tuko watatu. Niko na Chief Godlove, nipo mimi, lipo na koti.
La 200,000.
Tena malizia la 200,000. Kwa hiyo usije mkachanganya, hapa tuko watu watatu. Yuko Chief Godlove mtoto mdogo, niko Sabato Peter, lipo na koti la 200,000.
Kwanza tuko wangapi? Kwa sababu mimi mwenyewe nikitaja bei za hivi vitu huko mkononi.
Yaani hivi tunazingatia koti.
Ah, basi.
Usiniharibie video, sawa?
Ngoja hivi tuache, sawa.
Chana nayo.
Basi.
Sabato, natamani tumzungumzie kaka yetu Chief Godlove kidogo, kwa sababu tunakuona muda mwingi mpo pamoja, mnafanya kazi pamoja. Nakumbuka kuna video kama mbili tatu nimeziona akiwa anasema anatoa msaada na nini. Tuzungumzie hapa, ulikutana vipi na brother? Ama ni kwa sababu na yeye ni wa Mwanza, wewe ni wa Mwanza, mkaamua kukutana, mkae chini mzungumze familia?
Chief kwanza sio wa Mwanza. Ila Chief ameanza kulikubali nikiwa Mwanza.
Okay.
Yeah, ameanza kuona kitu kwamba dogo anajua niko Mwanza. Nakumbuka siku moja naingia live nilikuwa Mwanza. Nilikuwa natumia simu fulani hivi, ilikuwa ni sijui ilikuwa Infinix ile. Akaniambia mdogo wangu, ukija Dar mimi nakununulia simu, achana na hiyo simu. Nilikuwa wa hovyo sana. Nilikuwa ni vile ninavyoonekana. Kwa ameanza nikubali toka niko huku hata nilivyokuja Dar hivyo. Kwa hiyo ni my brother kutoka huko hata sijaja mjini hivyo ananikubali. Kwa hata kukutana naye, tumekutana naye tu kwa ajili ya hivyo kwa sababu ni kaka, hivyo namsupport kwenye vitu vyake, ananisupport anapoweza hivyo.
Natamani kufahamu kitu kimoja. For the first time Chief anakudm, ulisema alikufuata, alikudm akakuzungumza.
Nilikuwa live.
Ulikuwa live.
Yes, nikampandisha pale live.
Okay.
Sema mdogo wangu nipandishe.
Ah, okay. Okay.
Nikampandisha pale tukaongea naye.
Baada ya kuona mtu ambaye ana watu wengi sana TikTok, anafundisha watu wengi sana vitu, ana followers wengi, anasaidia watu wengi, katamani kuzungumza na wewe for the first time to your side, ilikuwaje?
Kwa kile kipindi kwanza nilikuwa simpendi.
Kwa nini?
Nimwambie tu Chief, kwa kile kipindi nilikuwa sikukubali kwa sababu ya yale mambo alikuwa anasema tafuta hela tu kama getoni. Kipindi hicho Chief alikuwa anatukana, sasa hivi kapunguza. Kaka kama mpole sasa hivi. Kile kipindi alikuwa anatukana kweli. Nyie mbwa mtaniambia nini nyie? Kwa nilikuwa na uchungu, kwa nini anatukana watu? Kwa kile kipindi nilikuwa simpendi, ila alivyosema mdogo wangu nipandishe na nilivyokuja kukutana naye ni mtu tofauti, ni vile tu anawatia hasira watu. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo nilifly cha kwanza, mtu mkubwa kama huyu. Mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi, hivi ni Freemason au ni nini? Kwa hiyo nimepandisha Freemason ya. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi lakini nimempandisha tu.
Ukasema nimepandisha Freemason.
Sawa, twende nalo hivyo hivyo, lakini ndio hivyo.
Na usije ukuhisi labda na yeye anaweza kaa sasa Freemason sija kaa amenipeleka huku na mimi.
Lazima wasiwasi uwepo. Mtu kama yule afu kaingia live anaonyesha zile hela. Ai, na watu wanavyo kwenye comment zake. Au Freemason unasema kweli.
Usije kupandisha leo.
Leo Freemason nimekutana nao.
Acha nikuseme
Mama Sabato jiandae.
Wow, ambia Mama Sabato ajiandae. Kwamba ulikuwa tayari kumtoa Mama Sabato. That is what you mean.
Ah, no we. Nilikuwa siko tayari nasema sasa Freemason bana. Wanasema kwamba anakupulizia tu dawa unachanganyikiwa.
Yeah, that's
Unamtoa mzazi. Nikasema ndio nimempandisha Freemason.
okay.
Kwa hiyo ni hivyo, lakini nilivyokuja kukutana naye ni tofauti sana. Hayuko vile kama nilivyokuwa nikimtafasiri.
Okay.
Yes.
Sawa. Upande wako kuwa karibu na yeye kumekutengenezea nafasi gani kwenye jamii ambayo inakuzunguka? Watu ambao wanakuona.
Vile vile jamii wanavyomchukulia kaka ni vibaya. Kwa hiyo na mimi wananiweka mule mule. Kama ukifuatilia comment nyingi utasikia soon Sabato Freemason. Sijui umeona.
Nimesoma comment nyingi.
Umeona? Sabato Freemason tayari. Kwa watu ndio wananifikiria huyu dogo tayari kaisha jiunga huko. Kwa hiyo jamii pia inakuchukulia we tayari ushaingia. Wanakuogopa.
Okay.
Yes.
Pengine hii ya watu kumuita yeye Freemason, wewe kwako haikuumizi labda?
Hapana.
Hainiumizi kwa sababu sijawahi hana vile viashiria kwamba yuko vile. Hata kwa kumwangalia mimi sina nimekaa naye. Yuko vile. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ni Freemason, kwa sababu mimi nakaa naye hivyo. Na siwezi kusema sio. Yaani kifupi, siwezi kusema ndio au sio.
Hivi ni kweli ana pesa? Mimi nishawahi kukutana naye sio mara moja sio mara mbili. He's my brother na nishawahi kufanya naye interview. Nakumbuka alienda kutoa msaada somewhere. Kanipigia simu dogo njoo, nikaenda. Ni kweli ana pesa?
Ulimuonaje ulivyomuona?
Mimi nilimuona tu kawaida. Mimi nilikujibu hili swali. Mimi nikikuona wewe ambaye nakutana na wewe kila siku, ni ngumu sana mimi kukuona wewe vile ambavyo unahisi watu wengine wanakuona. Ila kuna watu ambao wako nje wanakuona kwa mtazamo wao. Kila mtu ana vile anavyokutazama. Mimi nakutazama wewe kawaida kwa sababu mimi nakuona anytime ambao unahitaji nikuone. Ila kuna watu ambao wana shida kukuona wewe. Watakuwa na jibu sahihi ya kusema wewe unaonekana vipi.
Umeniuliza na pesa. Tumpigie simu. Meneja naomba simu tumpigie tumuulize, kaka una hela? Siwezi kumjibia kama anazo au hana.
Wewe uko naye karibu.
Siwezi kusema kama anazo. Hela anazo, ndo anazotumia, ndo anazogawa, anazo.
Okay. Ah, hizo sasa za kugaza kutumia. Okay.
Zipo hela.
Kuna baadhi ya watu wana
Hata wewe pia una, kwani huna hela? Sasa wewe na chifu wote mna hela. Wewe ni
Mimi pesa yangu nilokuwa nayo na chifu ni tofauti.
kwa nini?
Chifu ana pesa zake za kugawa, mimi sijawahi kugawa msaada hata siku moja. Yes. Ila chifu anagawa msaada, anawapa watu, anafanya vitu tofauti tofauti.
Ukikuja hujaamua.
Hapana.
Nenda pale Ubungo nunua chakula hata cha elfu ngapi wagawie wale watoto. Sawa?
Unataka kuniambia?
Tayari umeshagawa.
Sabato anataka kunitia na dhambi hapa tulipo. Sabato, mbona unataka kunifanyia vitu kama hivi?
Hujai kutoa leo sadaka hata kwa watoto nini?
Nilishawahi kutoa hizo za watoto, ni it's okay, tunatoaga nyumbani.
Sasa kama chifu anafanya vile.
Hapana, kuna zile za kutoa mia mia. Unajua sadaka, it's okay, sadaka ni sadaka, lakini kuna viwango. Sijui unaelewa? Kuna vile viwango ambavyo Chief Godlove anatoa to my side, sijawahi kutoa. Kwa sababu Chief Godlove ameshaenda mpaka kwenye level za watoto yatima. Ametoa msaada, tumepeleka unga, mchele na nini, vitu vingi kwa watoto yatima. Sio mimi. Mimi natoa kwa wadogo zangu nyumbani, nikikutana nao wamekaa pale 6 7, unawapa mia mia, wanaenda kununua pipi. Sio unaelewa? Kwa sadaka yangu mimi na msaada wa Chief Godlove ni vitu viwili tofauti. Even though kwa Mungu tunahesabiwa zote ni sadaka, lakini kuna upande wake yeye ambao yupo na side yangu mimi ambao nipo.
Itoshe kusema ana hela.
Itoshe kusema
Ana hela basi. Kama ulizo nazo wewe na yeye ndo anazo hizo hizo.
Kuna watu wana sawa, kuna watu wanasema ana fake. Nakumbuka kuna kipindi watu walikuwa wanamzungumzia, wanasema anaweka vimbao kwenye hela sijui na nini, zile anazokuwa nazo sio pesa, ana fake maisha, aache kutufanya vijana tunachanganyikiwa. Hii kwako ulizipokeaje comment kama hizi?
Mtu akiamua kuchangamsha game anakiamsha wakati wote ule.
Kweli.
Sijui unaelewa. Siwezi kuongelea vimbao sijui ni nini kwa kile kipindi. Aliamua tu kuwachanganya, itoshe kusema.
Aliamua kuvuruga akili kama alivyonivuruga na mimi nikashangaa, mbona blaza tena nimeambiwa vimbao, ikabidi nitafute hivyo vimbao.
Kuwavuruga. Na mkavurugika kweli. Toka ile siku umeona vimbao labda ameshuka sehemu, labda kuna sehemu kama si unaona, kwa kaamua tu kuwavuruga.
Hey. Okay.
Mimi nimekaa naye sema kuwavuruga dogo, hii game unaipeleka unavyotaka wewe. Unawavuruga. Ka trendi?
Yeah, the truth.
Na ulipata? Ka trendi.
Nataka kufahamu kitu kimoja, watu wanavyomuita tapeli kwa upande wako inakuaffect vipi? Kwa sababu unakaa naye karibu, unafanya naye kazi. Nakumbuka kuna video kama mbili hivi, 2 3 4 5 umeshafanya naye. Unapoona mtu anamuita tapeli, Sabato unajiingiza kwa matapeli na nini, inakuwaje kwa kweli?
Meneja shahidi, kuna watu wanampigia anasema tumetuma hela. Mbona apokei simu nini nini? Huwezi kumwamini, huwezi kuamini mtu. Sasa ni tapeli ni nini? Kwa mimi nilivyomuona sidhani kama inaweza kuwa ni hivyo. Lakini huwezi jua labda. Ila mimi kwangu mimi hakuna.
Kwa wale watu sasa wanaokupigia wewe simu unamtetea vipi sasa brother Chief Godlove?
Nawaambia mpigeni mwenyewe. Kwa sababu kama kweli mtu katoa hela alafu mtu apokee simu, nawaambia mtafuteni yeye mwenyewe. Si namba nimetaja pale. Chukueni mumpigie mwenyewe awaelekeze. Hivi.
Nakumbuka niliangalia video yako kama si sijui uliipini pale juu, alikuwa anaongea na wewe akasema nitakupa msaada sijui na nini. Kuna comment nikaa naziona za watu. Watu kama sio kukupa wewe msaada basi itakuwa alikuwa anasema anaenda kutoa msaada sehemu.
Sema atakupa msaada.
Watu wakawa na comment, nisaidie mimi, usimsaidie huyo, nisaidie mimi, nisaidie mimi. Sijui ni umeipini pale juu. Sikumbuki vizuri, ila ni video ambayo nimeiangalia. Yeah.
Tarehe 20 mwezi huu nitakuwa na session ya kusaidia wamama, kusaidia wamama kwa
Yeah.
Tutakuwa.
Nikisoma hizi comment za humu ndani ni nyingi sana. Wengi wanazungumza swala la wewe yeye anasema anasaidia, wengine wanamuita tapeli, wengine wanamwambia nisaidie mimi, usipeleke kwa wamama, nisaidie milioni 1 kama kweli unatoa msaada na nini. Watu imekuwa wakimbeza sana kutokana na hili swala la yeye kusema anataka kusaidia watu ama watu wamsaidie, watu au watu watake msaada kutoka kwake. Wewe kwako hii unaipokeaje na ulikuwepo pale Sabato? Unafikiri hizi comment za watu kumbeza wewe kwako hazikuumizi kutokana na unamjua brother na pengine ulishawahi kwenda sehemu kutoa naye msaada, hazijawahi kukutachi vyovyote hivi labda?
Huwezi kumzuia mtu kuongea. Kila mtu ana uhuru wa kuongea anachokiamini yeye. Na huwezi kubadilisha imani ya mtu. Kama aishaamini huyu ni tapeli, huyu ni nani, huwezi kumbadilisha katika hiyo dhana ambayo yeye amejiwekea. Kwa sababu kama mtu kaamua kwenda kusaidia na akasema kwamba anaenda kusaidia, alafu mtu anakuja anasema oh, sijui ni nini utapeli. Tusubirie tu hiyo siku ifike, aende tuone kama kweli ni tapeli, kasaidia hajasaidia. Njoo wewe nani, nenda uone kama atakusaidia au hatakusaidia. Kwa kila mtu anaongea anavyojua yeye, na huwezi kumzuia mtu. Kwa sababu mimi hainiumizi wala hainisumbui. Kwa sababu naelewa watu wameumbwa kuongea, lazima aongee anachokijua yeye na anachokiamini yeye. Kwa hiyo hainiumizi wala nini.
Na haijawahi kufika nyumbani? Unajua kuna sisi familia ambayo tunaona Sabato anafanya nini, alafu tunaona Sabato yuko na nani karibu. Sasa ile tunaibeba tunaipeleka nyumbani. Haijawahi kufikaga kwa mama yako kwamba mwanangu umeamua kuwa huko?
Kama nilivyoongea, Masabato alinipigia simu. Mwanangu umejiunga na huyo Freemason. Unataka unitoe kafara. Nikamwambia Masabato tulia, hamna kitu kama hicho. Siwezi bana, siwezi kukutoa mama yangu. Mama yangu nampenda sana. Kwa hiyo aliumia, alinipigia hadi simu kabisa. Yuko serious. Mwanangu, umeingia Freemason na huyo mtu kabisa unajua kabisa. Hizo hela anatolea wapi eh? Hivyo. Kwa hiyo ilishafika kwa mama. Lakini mama baada ya kumuelewesha akaelewa. Aya, akapoa hivyo. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo ishafika.
Hivi kuna clip moja niliona mitandaoni ikiwa inasema Sabato aliwahi kwenda kwenye sherehe moja ambayo Chief Godlove aliiandaa, alafu Sabato kama akatolewa nje hivi, baadaye akaja akarudishwa ndani. Ile ilikuwaga ni nini ile?
Ile ilikuwa content. Kuna somo alikuwa anataka kuwafundisha watu wake. Ya, tulikuwa tushapanga pale. Kwa watu wengi walijua, dogo kafukuzwa huyu, dogo katoka, na ilikuwa ni content nyingi sana.
Na comments zilikuwa nyingi pale. Nakumbuka uliziona mwenyewe. Watu wakawa wanasema Sabato anajipendekeza sana.
Umeona? Kwa hiyo wajue ni content. Kwa nini mtu akufukuze pale? Ni content. Kwa sababu unajua mimi mtu wa kulia. Serious, nikiamua kuwa serious nakuwa serious. Aliona dogo toka, nikashangaa pale. Hii blaza vipi? Kwa watu wakajua dogo ameshangaa vile. Hadi mtu ukija kumuelewesha kwamba ilikuwa ni tulikuwa tumeshapanga, hakuamini. Anarudisha cheki dogo alivyoshangaa.
Mimi mwenyewe siwezi kuamini.
Hivi kwani mtu amepanga hivi?
Niliangalia zaidi ya mara 6.
Shida kujua mimi msanii naweza nikawa serious muda, naweza nikashtuka, naweza nikafanya nini hivyo.
Kweli.
Lakini watu walijua dogo kafukuzwa kweli, ilikuwa ni content tumepanga.
Okay.
Sema ni baadaye nikuja kujuta kwa sababu watu hawataki kuamini, nikasema ningerekodi hata kipindi tunapanga ndio wakaelewa kwamba tunafanya nini. Kwa sababu tulikuwa kwenye gari tumekaa. Sema sasa mdogo wangu tukiingia mule ndani kaa sehemu ambayo nitakuona. Na ndio siku kanunua ile koti ile. Kaa pale ile koti nikiliona mimi nitakutoa nje. Dogo uliovaa koti kwanza hakuniita jina langu. Wewe dogo uliovaa koti jekundu toka nje. Kwa sababu ilikuwa tumepanga kila kitu. Kwa nilivyotoka nje nikasema pale akaniita. Na yale maneno yote kanipangilia yeye, kwa utaongea hivyo. Kwa ilikuwa ni content.
Okay.
Kwa na vile nilivyoshtuka pale watu hawakuamini, washindwa kujua Sabato ni msanii. Kwa anaweza akafunga kama vile hajui kitu. Hivyo. Kwa tuko tumepanga ni content.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema Sabato anajipendekezaga sana, ndio maana amefukuzwa na nini. Nikasema ai, ndugu yangu kweli unajipendekeza hivi?
Hapana. Sijipendekezi wala nini. Ni brother mwanangu, rafiki yangu hivi.
Okay. Kwa ile ilikuwa ni content tu imetengenezwa.
Content ni content. Tulitengeneza mimi na yeye na tukaipiga vizuri. Tuliua.
Na najua watu wameisoma ile.
Tuliua.
Mimi nikawa najiuliza Sabato si mshikaji wake Imekuwaje tena? Mwenyewe nijiuliza mara sita sita. Sabato. Sabato wewe unaoni washikaji? Imekuwaje?
Yeah, ilikuwa ni
Baadhi ya watu wako karibu hawakukwambia sasa baada ya kuona ile video.
waliniambia wengi, si ndio watu wangu wa karibu wanakataa. Hata meneja wangu alikuwa anagoma. Aligoma kabisa.
Kwa maana yeye alikuwa hafahamu chochote kuhusiana na hichi kitu ambacho mnaenda kukitengeneza.
Nilimwambia tu mimi naenda sehemu fulani.
Okay.
Nilimwambia naenda na kaka. Kwa hiyo hivyo. Hata nilipofukuza pale, mdogo wangu mbona amekufukuza hivyo? Nikamwambia tumepanga. Aligoma. Huyu hapa aligoma kabisa.
Alikataa akasema ni uongo.
Alikataa, uongo. Wewe umefukuzwa kweli. Kwa hiyo watu wangu wa karibu ndo walikataa, waligoma hivyo.
Na ilishawahi kutokea hiyo to your side kukutana na watu wakakufukuza hivyo? Labda umeenda sehemu za starehe za watu wakakufukuza hivyo. Yaani wamekufukuza azifu hawakufahamu kabisa.
Yaani kwa sasa hivi au
Yes, kipindi cha sasa hivi mwanzoni.
labda mwanzoni nilifukuzwaga kwa rafiki yangu.
Kipindi unaanza kuwa na nini.
Nilifukuzwa sio kuangalia video kwa jirani, akanifukuza. Nilikuwa nimeenda kwa jirani kuangalia video.
Sabato akanishinda tabia.
Nilikuwa nimeenda kuangalia video kwa jirani wakanifukuza. Wewe kasome, kipindi cha corona hicho. Kasome wewe.
Ukaambiwa uende shule, uende
Kasome. Wewe unakujaje kuangalia video asubuhi asubuhi yote hii? Nikafukuzwa.
ya kipindi cha corona watu sio wale ambao wasiende shule jamani.
Tunaomba tuende sasa, tulikuwa tumepewa mitihani. Ndio tulikuwa tumepewa mitihani tufanye nyumbani. Kwa ile asubuhi naenda kwa rafiki yangu pale kuangalia. Mamake akanifukuza pale. Niliumia.
Okay. Sawa. Kwa sasa hivi Sabato anajishughulisha, tukiacha hii TikTok, anajishughulisha na nini? Kwa sababu tunasema Dar es Salaam bwana, ukitegemea kitu kimoja ni ngumu sana wewe kufanikisha. Ama ni Godlove ndo anayemsimamisha Sabato mpaka anasimama hapa ambapo tunamuona sasa hivi?
Hakuna kitu kingine zaidi ya sanaa. Sina kitu kingine nachotegemea. Hakuna chochote.
Shida hakuna.
Chochote kile zaidi ya kuamka asubuhi na kuwaza na wachekeshaji watu. Basi.
Brother yuko ana pesa, anakusaidia, na nakumbuka ameshakwambia ukija da nakununulia simu na hisi ndo simu ambayo unaitumia sasa hivi. Tukiacha hiyo, bado unajua ukiwa na shida anakusaidia. Ni uongo?
Lazima anisaidie.
Ulishamfuata zaidi ya mara moja ukiwa na shida anakusaidia.
Hata kipindi sina shida, bado tu anaamua tu ananisaidia.
Okay.
Kuna unaamka tu asubuhi. Shwari kaka, unyama unyama. Kringi kringi.
Mama umesoma.
Blaza tena.
Pesa ngapi aliwahi, pesa ipi kubwa aliwahi kukupatia?
Kubwa.
Milioni ngapi? Milioni 2, 3.
Sio milioni. Anatoa tu hela za kawaida kaka. Sitaki kusema ananipa shilingi ngapi, lakini anatoa hela. Anatoa hela.
20 20 hizi 50 50 sana tu.
Hizo, lakini sitaki kusema ni shilingi ngapi, lakini hela anatoa.
Okay.
Itoshe kusema hela anatoa.
Tosha kusema? Sawa sawa, lakini sio zile kubwa ambazo milioni milioni.
Itoshe kusema hela anatoa.
Na ulishawahi kumsogezea bwana akamwambia brother, mimi nataka nijihusishe labda na biashara ambayo unaifanya. Unajua kuna baadhi ya watu wanasema hana kazi, ila kuna utapeli anaofanya ndio maana anaingiza pesa. Ulishawahi kuzungumza naye labda kutamani akuhusishe tu japo kidogo?
Na sitaki kujua anafanya nini.
Kwa nini?
Sitaki na sina mpango wa kujua.
Watu, kuna askari ujue.
Kweli
Alafu kuna maisha baada ya leo na kesho.
sitaki kujua brother anafanya nini, na sitaki kuhangaisha kichwa changu kuelewa anafanya nini.
Kwa nini?
Sitaki tu, yani nimeamua sitaki kujua. Sasa nikijua haya nimejua, kinafuata nini?
Okay. Na wewe si unajihusisha kidogo na biashara za brother.
Nini kinafuata?
Siku biashara brother akisema bwana dogo simamia hapo, unasimama.
Na sijawahi kufikiria kumchunguza brother kwamba fanya nini kaka, no.
Okay.
Sitaki na wala sitaki kujishughulisha na sitajishughulisha kuanza kufuatilia anafanya nini.
Sawa, sababu mimi natamani tuishie hapa maana tutaongea vitu vingi sana. Na nataka uwaambie kwanza wale wadada ambao wanatuma message DM kumtongoza Sabato. Nini unawaambia? Sabato yuko kwenye mahusiano ama hayuko kwenye mahusiano na hataji kabisa mahusiano? Maana tuko wengi kwenye hilo swala.
Kwamba
Wale ambao wanatuma message sana DM kumtaka Sabato, unawaambiaje? Sabato yuko kwenye mahusiano ama hayuko kwenye mahusiano?
Sabato hayuko na pia hahitaji.
Kwa nini inakuaga hivi? Mbona tukianzaga tu kujulikana tunajifanyaga tutakagi mahusiano? Ni kwa nini inakuaga hivi? Mimi jamani siko kwenye mahusiano lakini mahusiano nayataka. Sabato yeye anasema hayuko kwenye mahusiano na hataki mahusiano. What happening?
Siyataki, siku ikifika wakati wa kuyataka. Mimi bahati nzuri sinaga siri. Mimi nikipata mpenzi nawatambulishia, lazima mumjue.
Unamtangaza.
Sasa hivi sina, ndio maana hamumjui. Na sina kweli. Na kimpata mtajua.
Watu waliisigi first year ni nani? Ndio rais wa first year ni demu wako.
Kwa sababu umefanya naye clip kama mbili tatu hivi.
Mwanangu mshikaji. Mwanangu mshikaji wangu hivi.
Kwa maana Sabato hataki kabisa mahusiano.
Sitaki, nikiyataka nitasema.
Mwache kumtongoza ndugu yangu, ameshasema hataki mahusiano, na mimi kama dada wa familia nasema hivi, hatuna haja ya wifi. Tukitaka wifi tutakuja kutangaza kwenye mitandao. Unasemaje ndugu yangu?
Imeisha hiyo. Tukipata unatangaza. Kwani mimi na siri basi? Lazima nitangaze.
Anaga siri, ni ukweli, kwa sababu ameshasema mama jana akamtumia hela na leo atamtumia tena. Kwa anaga siri.
Hivyo. Sinaga siri. Kwa hiyo nikipata mtoto mzuri.
Sawa sawa.
Open.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia, wanampenda Sabato na wanatamani pia kuendelea kukufuatilia zaidi.
Nashukuru sana kwanza na furaha. Kama sio leo usiku, kesho asubuhi tunafikisha followers 600,000. Jamani na furaha sana. Sana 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 sana. Nawapenda sana kwa support wanaonionyesha. Kwa hiyo pale TikTok kama sio leo, kesho 600,000. Kwa hiyo nitafurahi sana sana. Kwa hiyo nawapenda. Hakuna watu naowapenda kama mimi nawapenda sana. Akitoka Mama Sabato kwenye kumpenda wanafuata hawa.
Unawaambiaje wale ambao wanamuita sana Sabato tapeli kutokana na yeye anafuatana na Godlove, oh huyu anaweza akawa Freemason siku sio nyingi? Tunawaambia nini na wenyewe? Maana kila mtu inatakiwa tumpe ujumbe wake.
Acha waendelee kuongea, wakizeeka watakufa. Kwa maana huwezi kumzuia mtu kuongea. Acha waendelee kuongea, waongee, waongee. Kila mtu aamini anachokiamini. Huwezi kumpangia mtu aongee nini. Kwa hiyo acha waendelee kuongea. Sina cha kuambia ila endeleeni kuongea. Muongee, muongee, mtazeeka. Kifo kinakuja.
Mimi sitaki kuongea sana kwenye hili, ila nataka nikazie hapo kwenye endeleeni kuongea, mkizeeka mtakufa, kwa sababu mwisho wa kuongea, yani mwisho wa kuto kukusikia kipi unaongea ni kifo. Ukifa tutakuwa tukusikii tena unazungumza nini. Kauli ya Sabato sio ya kwangu. Mimi naitwa Lane, nilikuwa na Sabato Peter. Unaweza ukatembelea kwenye mitandao ya kijamii, anatumia hivyo hivyo Sabato Peter. Ukiingia kule utakuta video zake nyingi ambazo anazifanya, lakini pia ni moja kati ya macomedian ambao wanakuja vizuri sasa hivi, wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok. Nilikuwa naye hapa, tumezungumza vingi, umefahamu vizuri Sabato, pia umefahamu ukaribu wake yeye na Chief Goodlove. Thanks for your time.